Basi tunaendelea kutamba kama kawa kama ilivyo Tanzania nyumba tena. Hii hapa ni katika sehemu safi ya 12 ya tamthilia bomba sana Love Song of Illusion ya The Chosen. Wanakumbuka na pigo leo kutoka GC Production jumba la burudani kama kawa kama kawaida, sio kizazi zaidi. Basi acha tuonge katika sehemu ya 12 pale ambapo tuliishia katika sehemu ya 11, ili tuendelee kutaka kuenjoy utamu wa vanilla. Basi baada ya bibia kugundua mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye na maisha yake, alihitaji kwenda kutafuta ukweli, na hapa aliweza kugundua yule mtu ambaye alikuwa anamsaidia anaitwa Mr. Young. Yeye alikuwa anamuita Master Young, ni mzee ambaye alishamfundisha binti toka akiwa mdogo na ndio mwalimu wake, lakini alihitaji kwenda, akaona akienda itakuwa ni kama ampoteza muda tu kuwafelisha wenzake kwenye mission ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa muda mrefu zaidi. Basi moja kwa zote chuma nitusha upande wa pili kwa mtaalamu wetu Saja, huku hali yake haijakaa sawa zaidi, kwa sababu saizi amekuwa ni mtu ambaye anakutana na mauzauza mengi sana pindi anapofika majira ya usiku. Yani kiufupi, mzee ile damu ambayo alimwaga kwa sasa inamwandama sana, hivyo bibie kuna kitu ambacho anakificha na kuna siri kubwa sana kati ya huyu mkali na bibie, utakwenda kujua hapo mbele zaidi. Basi pamoja na kwamba mzee alikuwa katika hali mbaya zaidi na mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni pamoja ya kufika, lawama zilikuwa nyingi sana kwa sababu hakuonekana kipindi ambapo mzee alikuwa anaumia sana. Lakini bibi alisema kama kuna maumivu anasikia pembeni au eneo la bega lake, anaweza akapata matibabu kwa kuminywa tu sehemu fulani hivi. Basi mama alihitaji kummenya mzee, lakini mzee mwambia ingekuwa ni vema sana kama bibie angekuja kumtibia kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu tofauti na hapo nafikiri kama kuna mtu ambaye anaweza akamweka katika hali ya usawa zaidi. Basi bibie wetu Kela Tara Bintibu akajongea kwa mkali Saja na kuanza kumpatia matibabu, lakini mkali alikuwa anaonekana anapata maumivu makali sana, ndivyo tiba ambavyo ilikuwa inataka. Sasa mzee baada ya kufanyiwa matibabu ndani ya muda fulani alianza kujisikia hali fulani ya tofauti zaidi, na alikuwa ni mtu ambaye ameshaanza kujisikia yuko bomba, yani yuko bie zaidi. Hii iliweza kumpa nafasi nyingine kubwa sana bibi ya kuweza kusalia katika jumba la kifalme, kwani alionekana ni msaada mkubwa sana. Na hata hivyo mzee alishukuru sana na bwana mdogo Prince Yuni alishukuru sana kwa kile bibie ambacho alifanya kama kumsaidia babake tu, lakini hii ilikuwa mzui mkali kuhitaji kuzima ndoto za bibie za kumtoa katika jumba hili hapa. Kumbuka ni Prince Yuni sio yake. Anasema najua unahitaji kuendelea kusalia hapa, lakini siwezi kubadilisha msimamo wangu. Nachohitaji uweze kutoka nje ya jumba la kifalme. Sasa bibi alikuwa anamwangalia sana mkali, na alisema yeye huwa kuna namna tu ambayo akimkagua mkali waga anagundua kama ni yake au ni Prince Yuni. Na hapa alikuwa anahitaji kudhibitisha jambo hilo ili aweze kugundua kwamba huyu mkali ndani au mwili aliyopo nani, eza ni mkali aki au ni Prince Yuni. Basi Tara binti bibie alihitaji kumkagua mwamba na aweze kutambua kile ambacho anahisi ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumpa utambulisho huyo. Anasema kwa kutumia tu ishara ya mkono wako na hali yako ya joto au baridi, naweza nikagundua kitu ambacho kipo ndani ya mwili yake. Sasa unaambia bibi alipoanza kumkagua mkali aliweza kukutana na kitu cha ajabu zaidi. Ni kitu gani ambacho amekikuta sasa hapo? E bwana, usiwe na mashaka zaidi. Hebu tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata, itakuwa ni sehemu ya 13 ya mzigo bomba sana wa King kutoka TZ Production, Wasman Love Song of Illusion ya The Chosen One. Hii tutakuwa nayo mpaka mwisho. Kwa Tara Bintibu, acha tuendelee kuisambaza na sio kinyonge baba, au sio? Baba, tukutane katika sehemu safi ya 13. Here we go. Let's say ciao.